Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea maeneo ya Kimara ambapo kuna dada huyo amejiua, amekunywa sumu ya panya, na chanzo kikubwa kwa mujibu wake ni kwamba mchumba wake ambaye wameishi kwa muda wa miaka 5 na wamepata mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 sasa hivi kwenda kuoa mwanamke mwingine. Na kwa mujibu wa ndugu yake ambaye ni pacha wake, kwa sababu marehemu ni pacha, walizaliwa wawili mapacha, Kurwa na Doto. Sasa kwa mujibu wa pacha wake anasema yeye kama yeye hakuwahi kujua kwamba mwenzie ana matatizo au ana kutokuelewana baina yake na mzazi mwenzie, kwa sababu anasema pacha wake alikuwa ni msiri, hakuwahi kumwambia jambo lolote kuhusiana na mahusiano yake. Yaani mpaka hivi alivyokufa ndo amekuja kugundua kwamba kumbe sababu ya kujiua ni kwamba mwanamume wake ameoa mwanamke mwingine. Ndo amejua kwa sababu ameacha ujumbe. Ameacha ujumbe na akaelezea sababu zake za yeye kunywa sumu ni kwa sababu mwanaume wake amefanya nini? Ameoa mwanamke mwingine. Sasa pacha wa marehemu anaelezea kwa sababu walikuwa akiishi na ndugu yake nyumba moja, yani walikuwa wanaishi wote. Na siku ya tukio yeye alitoka, pacha mwenzie huyo akawa amekwenda kwenye shughuli zake kama kawaida za kila siku. Kwa hiyo huku nyuma ndio pacha mwenzake akafanya tukio hilo la kunywa sumu na hatimaye kukimbizwa hospitali na kupoteza maisha. Sasa amezungumza hapa pacha wake jinsi mambo yalivyokuwa.
Pacha yangu alikunywa sumu ya panya, na hilo lilimkuta baada ya yeye kuwa amekunywa sumu na baada ya kuwa inafanya kazi kama kufanya kazi, maana sijajua itakuwa kufanya kazi.
Mm.
Akatoka nje kutafuta msaada. Kutoka nje kutafuta msaada ndo majirani wakashangaa, huyu unalia nini?
Mm. Mm.
Kuna nini? Akamwambia nimekunywa sumu. Ya nini ya panya? Ndo watu kutafuta maziwa kumsaidia na nini na nini.
Kwa.
Alikuwa Kimara Temboni ya kwangu mimi. Na asubuhi nimeamka nimemwacha nyumbani kwangu.
Mm.
Yaani tumeagana mimi na yeye, naenda kazini sawa, hajaniambia chochote wala hakuna chochote ninachokijua kwamba atakunywa au ana nini, hajaniambia. Basi ndo majirani kumsaidia pale kumpeleka hospitali Kimara mwisho. Wamempeleka, madaktari wamefanya cha kufanya. Basi ikashindikana, yani wamefanya cha kufanya uwezo wao mpaka mwisho, akawa ameshachelewa, sumu imeshafanya kazi, ikawa ndo mwisho wake.
Du.
Usia ni kilichomfanya anywe sumu hivyo ni mambo ya mahusiano. Mume wake kamkataa, akaenda kumuoa mwanamke mwingine, kakasirika. Basi ndo hivyo. Kaona bora ajiondoe tu mwenyewe, ajipumzishe.
Ah.
Hapana, alikuwa bado hajafunga ndoa, amezaa naye tu mtoto mmoja wa kiume, miaka 4.
Tuga.
Hajawahi, wala mimi sijawahi kuhisi chochote kwa sababu ni mtu ambaye haongei mambo yake ya siri, yani hajawahi kuniambia. Ni mtu ambaye ni msiri yani.
Mm.
Tutapiga story nyingine zote, lakini kwenye mambo ya mahusiano aniambie, ni siri yake.
Si.
Kaja kuongea baada ya kuandika huo wosia kwamba kuna 1 2 3, basi na mimi mwenyewe nikajua kumbe ni mahusiano.
Si.
Ya aliandika, nilikuta ndani wosia kauandika. Tarehe 22 mwezi wa 10 Jumapili. Nilikuwa nakaa naye mimi kabisa, nakaa naye nyumbani. Ni siri yake, hajawahi kuniambia kwamba wanagombana. Nimekuja kujua baada ya kuwa yeye ameandika wosia na simu yake kusearch, maana hata simu yake mimi ninayo, ni simu yake na naitumia mimi, anayetuma message na mjibu, anafanyaje. Kwa hiyo ndo kuja kuona, hey, kumbe kuna 1 2 3.
Ah.
Ni mambo tu ya kuoana kwamba unioe si na nini, yani kwa wenyewe walishaidiana kwamba wataoana.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuwa hajamuoa kwa mke mwingine basi kakasirika. Sikumbuki kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana wa mahusiano yao. Yaani mwaka huu, yani mwingine mwezi wa ngapi?
Mm.
Wa 5 wa 6, sikumbuki hapo katikati. Yeah, alikuwa anakaa naye, baadaye akawa amechukuliwa na baba yake, lakini kwa makubaliano yao wenyewe wawili. Kwamba mtoto wangu namchukua, ataenda kusoma, utakapomhitaji muda wote utampata, likizo atakuja. Yaani anakuwa free pia na mtoto wake, muda wote anakuwa naye free.
Mm.
Baba watoto anafanya kazi nchi za nje, yani sijui ni nchi gani, ni baharia. Ni baharia wa nchi za nje, kwa sijajua ni nchi gani. Hayupo Tanzania. Marehemu mwenyewe kaandika kwamba anataka azikwe huko ili mtoto wake aweze kuona kaburi lake. Ya ukweli. Sisi ni Wakristo ndio. Kwa ajili ya mwanaume ili hivyo wafunge ndoa basi. Amezikwa makaburi ya Sinza.
Mm.
Mimi namuombea tu Mungu amsamehe, amzike kwa amani.
Mm.
Hajawahi kuniambia. Tunapiga story nyingine nyingi, tunapiga story nyingi. Mimi na yeye ni shabiki wa Yanga sana, tukikaa tunapiga sana story za Yanga. Ndio hicho ndio nitammiss sana kwenye swala hilo.
Mm.
Yanga yani da, nitamkumbuka sana kwenye swala hilo la mipira.
Mm. Mm.
Alikuwa mpenzi wangu sana kwenye mpira wangu wa Yanga.
Yanga.
Yeah.
Mbona?
Alafu si kwanza huwezi kujua kama ni mnyonge kwa sababu mara nyingi sana anakuwa busy na simu. Ni mchezaji sana wa simu, mara nyingi yuko busy na simu.
Mm.
Kwa hiyo kwamba itaonyesha huzuni, haonyeshi.
Namjua yeye, lakini sio si dili sana na huyu na shemeji. Sina mahusiano naye sana ya ukaribu.
Marehemu ameacha mtoto wake mmoja wa kiume, umeona eh? Lakini kubwa ambalo yalikuwa ni malalamiko yake, naweza nikasema ni kwa sababu ya huyo mwanaume, mwanaume wake ambaye anasema mwenyewe ndo furaha yake, ndo kipenzi chake, anasema ndo nuru yake, alikuwa amempenda kwenda kuoa mwanamke mwingine. Na inasemekana huyo mwanaume yupo nje ya nchi, hayupo hapa Tanzania, ameondoka, amekwenda kwenye shughuli zake huko nje. Sasa yeye huyu dada ndo ameamua kufanya nini? Kujiua. Na kwa mujibu wa pacha hapa, kama umemsikia, anasema pacha wake wao ni Wakristo, lakini pacha wake alibadilisha dini kwa ajili ya kuolewa. Sasa sijui walikuwa washakubaliana kabisa kwamba badili dini kabisa ili nikuoe, lakini kwa sababu ya mapenzi yake makubwa na mapenzi yake yalikuwa mengi kwa huyo mwanaume, ameomba azikwe Kiislamu, na amesema kwamba akazikwe kwenye makaburi ya kina huyo mwanaume ili mtoto wake akitaka kumtembelea basi aweze kwenda kumtembelea kiurahisi. Hakutaka kwenda kuzikwa kwao. Kwao ni kwa Kilimanjaro, anatokea Arusha huko. Kwa hiyo hakutaka kwenda kuzikiwa huko, ametaka azikwe hapa hapa kwenye makaburi ya kina huyo mwanaume. Lakini hakuzikwa kwenye hayo makaburi ya kina hao mwanaume, amezikwa Sinza pale kwenye makaburi ya Waislamu. Ngoja kuna barua hapa niwasomee ambavyo alikuwa ameandika wosia wake kama mwenyewe alivyosema. Barua aliyoiacha marehemu ameandika: mimi Hadija, leo tarehe 22 naandika wosia huu nikiwa na huzuni kubwa na uchungu mwingi wa kuachwa na mume wangu mtarajiwa ambaye amemtaja jina, ambaye ameishi naye kwa miaka 5. Mwenyewe anasema wakiwa na mtoto wao mmoja ambaye ana umri wa miaka 4 na ametaja jina la mtoto. Anasema nimeamua kujiua kwa sababu ya mume wangu mpenzi. Yeye ndo furaha yangu, yeye ni nuru yangu, yeye ndo kila kitu kwangu ambacho ningeomba kutoka kwa Allah. Hivyo najiua kuthibitisha ni kwa kiasi gani nampenda kuzidi chochote na hata kifo na kikabili kwa sababu ya ujasiri wa upendo wangu kwake. Anasema na mwanangu, kamtaja jina, anasema nampenda sana, ni mtoto bora sana na mwenye akili nyingi na upendo sana kama mama yake, yani kama yeye mwenyewe, anasema kama mimi mama yake. Anasema dua zangu zipo naye milele, nitamuona akikua kutoka juu na kumlinda. Haya, anasema mimi sina nyumba Bagamoyo, nilishauza kwa mtu amemtaja jina hapo. Anasema lakini huyo mtu namdai shilingi 1,600,000 ikiwa kama gharama za kumalizia. Lakini pia vile vile akasema anadaiwa, kuna kampuni anasema inamdai shilingi 108,000. Anasema pia anadaiwa na mtu mwingine kamtaja jina ambaye anamdai 120,000. Akasema anadaiwa na chuo kikuu cha Marian 300,000. Akasema anadaiwa tena na mtu mwingine kamtaja jina hapo. Lakini pia akasema kuna mtu anamdai ni mfanyabiashara anamdai shilingi 100,000. Umeona eh? Akataja na password zake zote za simu, lakini pia akaweka na password zake za benki, na kuna sehemu anasema kwamba huwa kunatoka mgawanyo, yani kuna pesa, kuna commission huwa anapata. Kwa hiyo anasema hiyo commission akipata basi apewe huyo mume wake, umeelewa eh? Atagawanywa na mtoto wake pamoja na familia yake, hasa pacha wake. Anasema hasa pacha wangu pamoja na baba yao mzazi, amemtaja hapa. Akamalizia anasema naomba nizikwe da na nizikwe Kiislamu upande wa mume wangu ili mtoto wangu aweze kuzuru kaburi langu kwa wepesi. Akataja tena jina la mwanaume akasema nakupenda sana, nimekusamehe. Anamwambia mpende sana mtoto wetu, amemtaja jina. Na anasema amebakia na wewe tu. Akamalizia ni mimi wako Hadija, kaandika tarehe mwenyewe aliojiua tarehe 22 mwezi wa 10 pamoja na kusaini. Umeona, hiyo ndio barua ambayo ameiacha marehemu, ndio barua yake ameiacha kama ujumbe wake wa kuthibitisha kwamba alikuwa akimpenda huyo bwana ambaye ameenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini kama nilivyokuambia, bwana hayupo, bwana yuko nje ya nchi, sijui yuko nchi gani, lakini yupo huko kwa ajili ya shughuli nyingine za kupambania maisha. Lakini bidada ndio hivyo ameamua kujiua kutokana na penzi zito, mapenzi mengi ambayo alikuwa nayo kwa huyo mwanaume ambaye alimwahidi kwamba atamuoa na hatimaye amekwenda kuoa mwanamke mwingine. Mimi binafsi sikatai. Yaani mimi binafsi sikatai kwamba mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, tena mapenzi yanauma sana. Lakini sidhani kama Hadija alikuwa na sababu yoyote ya kufanya hichi alichokifanya. Kwa sababu bwana, mimi naamini kama mtu unakuwa uko hai, basi riziki yako ipo, lakini pia vile vile mambo mazuri yote yapo ambayo Mungu amekupangia. Wanakuambia baada ya dhiki ni faraja, au sio? Wanasema wenyewe ukiona kiza kinazidi kuingia, ukae ukijua kwamba ndio nyota inazidi kung'aa, utazidi kuiona nyota inang'aa angani. Kila kiza kinapoingia ndio nyota zinaonekana. Kwa maana hiyo mimi nafikiri Hadija pengine hakupata mtu wa kumshauri. Halafu kama ulivyomsikia pacha wake anakuambia pamoja na kwamba wanakaa wanaongea mambo mengi tena ya mpira wa Yanga, wakiwa mashabiki wakubwa wa Yanga, wanaongea vitu vingi, lakini hata siku moja hakuwahi kumweleza pacha wake kuhusiana na swala lake zima la mahusiano, pia na changamoto ambayo alikuwa anaipitia kwenye mahusiano. Labda pengine Hadija angeshare na pacha wake au angeshare na rafiki yake au angeshare na mtu yoyote kuhusiana na hili jambo ambalo lilikuwa linampata, pengine angeweza kulitoa kwa namna moja ama nyingine, lingempunguza mawazo, angepata ushauri na pengine asingefikia hapa alipofikia. Labda kwa sababu aliamua kukaa kimya mpaka umauti ulivyomkuta ndo amekuja kukuta vitu kama hivi na kugundua kwamba kumbe alikuwa na tatizo na baba mtoto wake. Umenielewa? Ambaye mwenyewe anasema ndo mume wake, mchumba wake ambao alikuwa wafanye nini? Wafunge ndoa. Lakini pia nataka niwaambie kitu wanaume, kwamba mwanamke akikwambia anakupenda, ujue anamaanisha. Yaani ujue anamaanisha, anamaanisha kweli kweli. Kwa hiyo mfikirie mara mbili, na kama huna mapenzi naye, unaona kabisa kwamba huyu mwanamke mimi sina mapenzi naye, labda anataka kupita tu kwa shida zangu, basi usikae sana, kwa sababu haiwezekani kama huyu alikuwa anapita takriban, unajua miaka 5 watu mnakuwa mmezoeana sana mpaka mnazaa, alafu unaenda kumtafuta mwanamke mwingine. Kiukweli hilo jambo linakuwa linaumiza sana. Lakini kama ulikuwa unajua tu kwa huyu mwanamke mimi niko part time, basi bora kwa haraka sana, kabla hajakuzoea, kabla hajajenga mazoea ya kiasi hicho, ni bora kumwepuka huyu mwanamke kuliko kumuumiza, kwa sababu namna hii maumivu ambao wanapitia watu, ndio maana wengine wanashindwa, kama kina Hadija wanashindwa kuyavumilia, inakuwa ni changamoto nyingine, japo sio solution wala sio uamuzi mzuri na wala sio uamuzi wa busara. Sababu katika video ambayo nimeiona, na Hadija alikuwa anafanya tukio hili la kunywa sumu ya panya, akiwa anakunywa sumu ya panya akiwa anajirekodi video. Kuna video alikuwa amejirekodi, nimemuona, ni dada mrembo tu ambaye wala hata asingekosa mume wake wa kumuoa, lakini ndio hivyo, kwa sababu mapenzi yake makubwa yalikuwa kwa huyo mwanaume mwingine, ndo akaamua kufanya hicho alichokifanya ambacho ni kitu kibaya. Nimeiona video yake anajirekodi, anaonekana alikuwa analia sana, lakini ndo hivyo, amejitoa uhai wake kwa sababu ya mwanaume ambaye ameenda kuoa mwanamke mwingine. Kikubwa tu jamani, wanawake, mtu inatakiwa mtu kwanza ujipende wewe mwenyewe, alafu ndo upende mtu mwingine kwa kiasi hicho, maana hicho kiasi ni kikubwa sana. Mpaka kujitoa uhai wako kwa sababu ya mwanaume ambaye umekutana naye ukubwani, hamjakuwa wote, kwa sababu Hadija sio mtoto mdogo, ni msichana mkubwa. Kwa hiyo mtu ambaye umekutana naye ukubwani mpaka inafikia kipindi unaenda kujitoa roho, ni kwa sababu alikuwa akimpenda, kama mwenyewe anavyodai kwamba ana mapenzi mengi sana kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo tujaribu kujifunza jamani, kujiua sio solution. Unapokuwa na mwanaume ikafika kipindi ukamuona hakutaki, basi sitaki mwenzie, basi tunasema sio Waswahili, muache aende zake, Mwenyezi Mungu atakupa mume wako. Na huyo atakayekuja Mwenyezi Mungu atakayekuletea, huyo ndio mwenyewe. Huyo hakuwa mwenyewe. Lazima pia hilo ukae ufanye nini, mtu ukilijua. Sio unakaa unamng'ang'ania mtoto wa mwanamke mwenzio mpaka unaenda kujitoa uhai kwa sababu yake. Haya, umeshajitoa uhai hapo ulipo shoga yangu. Yeye huyo mwanaume atafikiri atajitoa uhai na yeye akufuate. Sana sana ataendelea na maisha yake, ataendelea na mahusiano yake, wewe utabaki kama story tu kwake. Sana sana utampa maujiko kwamba aliwahi kutokea mwanamke akampenda mpaka akajitoa roho kwa ajili yake. Ya nini? Ya nini yote ifike huko? Tusifikie huko jamani, tusifikie huko kabisa. Tujaribu kueleza, tujaribu kushare na watu maumivu yetu. Ukiona kwamba una maumivu hapa na kutatiza na kusumbua, jaribu kushare na mtu. Kushare na mtu tena unayemwamini inasaidia sana, unatoa, unapunguza, unakuwa ufikii katika maamuzi magumu na mazito kama haya ambayo ameyafanya Hadija. Basi hiyo ndo story kutoka Kimara, na msiba wake huyo binti umefanyika nyumbani kwa kina yule mwanaume Ubungo huko, ndo ambako msiba umeenda kufanyika, lakini maziko yake ndo kaenda kufanyika huko katika makaburi ya Sinza, ndo ambako maziko yamefanywa huko. Kama mwenyewe alivyotaka kwamba azikwe ukweni, basi msiba ulikuwa ukweni. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.